Mtazamaji wa TEMBONI Lutheran TV, leo ni siku ya kuweza kuondoa wakfu katika lile jengo ambalo lilikuwa likitumika mwanzoni kama jengo la ibada, lakini pia baadaye likabadilishwa matumizi na kuwa jengo la watoto wa shule ya Jumapili. Na leo hii kupitia usharika huu wa Temboni, mkuu wa jimbo Mchungaji Anta Mulo ameweza kuondoa wakfu na kuruhusu tayari ujenzi wa jengo lingine kuweza kuendelea. Naye kuletea matangazo haya anaitwa Eliud Henry, lakini pia hapa niko na Dr. Ibrahim Mwangalaba. Sasa anaenda kutuambia, kutoa ushuhuda wake katika lile jengo, yeye ana historia gani nalo la ambalo lilikuwa likitumika hapo awali. Karibu.
Asante sana. Nakumbuka mengi nilivyokuwa pale nikishuhudia ukitolewa wakfu kwenye ile jengo. Kwa kweli niweza kupata maumivu makali, nilipata huzuni, nilishtuka, na kwa sababu ile jengo ndio jengo ambalo tulianza kuabudia, na mimi hapa Temboni nimekuja mwaka 2007. Kwa hiyo mwaka 2007 nimetumia lile jengo mpaka pale mwaka 2014 tulipohamia kwenye jengo hili la sasa jipya ambalo ndio tunatumia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia mwaka ule 2007 mpaka mwaka 2014 ni miaka 7 nimetumia kwenye lile jengo. Lakini pia watoto wetu wamepata kipaimara mle ndani, wamebatizwa mle ndani, na tumefanya mambo mengi kwenye lile jengo. Tumepata baraka nyingi kwenye lile jengo, tumepata mahubiri mazuri, mafundisho mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu binafsi kwa sababu ni hatua kubwa na ngumu sana unapoambiwa kwamba unatoa wakfu, na ukijua unatoa wakfu na kwa ajili ya kwenda kulibomoa ni jambo la kimaendeleo, lakini lazima tukiri kwamba mahali ulipopazoea, ulipopatia manufaa mengi pana uma unaposikia kwamba panatolewa, lakini ni kwa wema na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwamba sasa usharika unakuwa. Ni jambo la baraka kwa sababu ulitolewa wakfu ili mahali pale sasa pajengwe jengo la kisasa kwa ajili ya watoto wetu ambao ndio hazina kubwa ya kanisa, na hao ndio warithi wa kanisa, na hao ndio kanisa hasa. Kwa hiyo kwa maendeleo haya ambayo nimeendelea kuwashuhudia hapa Temboni, mimi naona kama ni mtu niliyebahatika sana kuwa sehemu ya hatua hii ya Temboni. Kama nilivyosema, nimeshiriki mwanzo kwenye ujenzi wa hili kanisa jipya hili la kisasa kutoka kwenye msingi unaanza, tukiwa na mchungaji Amani Limo akiwa mkuu wa jimbo. Alituletea ramani hile na makadirio ya pesa za karibu 1.8 billion ambazo ni bahati pia nilikuwa mzee wa kanisa, tuliona kama anafanya maigizo. Hatukuamini kwamba inawezekana kwa nguvu ya washarika wa Temboni kwa miaka ile 2010 tungeweza kujenga jengo la ibada la zaidi ya bilioni 1. Lakini namshukuru sana mchungaji Limo, alikuwa ni mtu mwenye maono, mwenye imara, mwenye uthubutu, na alituhamasisha, alitufundisha na alitujengea imani. Na kama wazee wa baraza tulipokea sana. Na nashukuru Mungu kwamba washarika wa Temboni walijenga lile jengo. Nadhani katika historia ya Dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani ndio sharika pekee na wa kwanza, haujatokea mwingine bado, ambao umejenga jengo kubwa lenye thamani ya over 1.8 billion kwa muda wa miaka 5. Sasa kwanza ni mshukuru sana mchungaji kiongozi, mchungaji mwalimu, mchungaji Henry Mwinuka. Kazi aliyofanya kwanza ni kujenga mioyo ya washarika na kufundisha. Ametufundisha, amekuwa mwalimu mzuri, ametufundisha namna kumtolea Mungu, namna kulijua neno na namna kuitumikia neno. Mimi naona ni njia rahisi sana. Nikiangalia miaka ile, ukitamka bilioni 1.8 mwaka 2010 na ukitamka bilioni 2 mwaka 2023 ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Kwa nguvu na kwa mioyo ya washarika wa Temboni walivyokuwa na hamu ya kumtolea Mungu, walivyokuwa wanajua kujitoa, naamini kabisa hilo jengo litafanyika baraka kwetu, na kila mmoja na hamu akiona jengo likijengwa. Na kwa sababu mchungaji naye pia ameweka mikakati mizuri ya kutufundisha, ya kutulea, ya kutujenga kiimani, ili mioyo yetu hii iliyopondeka itumike kumjengea Mungu hekalu lake kwa ajili ya utukufu wake hapa duniani. Kwa hiyo naamini sina wasiwasi hilo jengo litajengwa, na hata washarika wenyewe wana hamu nao kuna jengo likijengwa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa TEMBONI Lutheran TV, niko na Dr. Ibrahim Mwangalaba. Huyu hapa ni mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo, ni mkurugenzi wa Maendeleo Benki, na kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba Benki ya Maendeleo imeendelea kuwa benki yenye faida kwa takriban miaka 8 mfululizo. Sasa nataka tuzungumzie hilo kidogo. Dr., kwa upande wako ni ipi siri ya mafanikio ya Maendeleo Benki?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni kweli kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumeona benki ikiendelea kukua.
Kwa muda wa miaka 8 mfululizo kama nilivyosema, imeendelea kupata faida, jambo sio jambo la kawaida. Na sasa mwaka 2022 tumeshuhudia kupata faida ya shilingi bilioni 1 na milioni 300, jambo ni kubwa mno. Na siri kubwa ya kufanya matokeo yote hayo makubwa, kwanza hatuna ujanja wetu binafsi. Mungu ndiye anayetenda. Mungu ndiye anayetenda, ametunulia watu, ametunulia serikali yenye maono, ametunulia benki kuu yenye maono, yenye miongozo sahihi, lakini pia ametunulia watumishi wenye kujitoa na wenye kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu Mungu yupo na tunafanya kazi ile ambayo ni kazi yake kabisa, ametupa itutawale dunia hii na tunaitawala kwa njia ya uchumi, tunatawala kwa njia mbalimbali. Kwa moja ambayo tunajiamini kama watumishi na kama sehemu ya Maendeleo Benki ni kwamba Mungu yupo pamoja nasi.
Asante sana, nikutakie majukumu mema Dr. Ibrahim Ngalaba. Asante sana. Mtazamaji wa TEMBONI Lutheran TV, ni Dr. Ibrahim Ngalaba ameweza kutuelezea yale mambo ambayo anayafahamu kuhusiana na huu usharika wa Temboni. Niliyekuletea matangazo haya moja kwa moja naitwa Eliud Henry, nyuma ya kamera ni Pendo. Lakini pia kuna mwongozaji wetu Samuel Elia Mwakamyanda. Tuko pamoja, asante sana, endelea kwa pamoja nasi. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya TEMBONI Lutheran TV. Naitwa Eliud Henry, asante na endelea kuwa nasi.